Mwili ulikuwa mdogo naonekana macho tu, kwa sababu na bakti macho makubwa tangu zamani. Zinedine Zidane yule ni Zainudini Zaidani ndio jina lake. Weka hivi. Akaambia oho, mambo ya kuunguzana. Akaweka katika viganja vya
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Sheikh Mazingi, anatoka naye mbali, anakumbuka. Wakati mambo yanakwenda, ilifika pahala sasa na ukaja huu mkubwa, na umri wangu ule ulikuwa mdogo na mwili ulikuwa mdogo, naonekana macho tu, kwa sababu na bakti macho makubwa tangu zamani. Watu walisema sasa msikiti mkubwa huyu hauwezi. Wengine nafikiri wahi kusikia lakini nipo mpaka leo na karibu miaka 35 ni umri wa mtu, anajukuu kwa wale watu kwetu Kisiju wanaoa mapema, si ndio? Nendeni mkajaribu changamoto hizi za kuambiwa mbona mbona, wewe usiogope, wewe nenda tu, sawa sawa. Kisa kimoja, kwa sababu tumezungumzia mambo ya ubunifu, kwa nini tunalalamika, na ile mada ya mwanzo, zote zinalenga kutujenga. Twendeni tukachukue masomo haya. Kuna mtu anaitwa Ibn Sina, eh? Wazungu wanambadilisha, anamuita Apasina. Yule jamani Muislamu jamani, eh? Ni Ibn Sina, Ibnu. Lakini kuna desturi kama alivyosema Sheikh Samir Dhulfikar, kuna kawaida ya kubadilisha hizi historia hizi. Majina yanabadilika. Unajua yule Zinedine Zidane, Zinedine yule ni Zainuddini Zaidani ndio jina lake, Zainuddini. Lakini kwa sababu alikuwa anacheza mpira vile, Zenadini, unaona kama jina la kizunguzungu hivi. Ni Zainuddini. Unaona hiyo idhafa, eh? Zainuddini Zaidani. Sasa yule Ibn Apasina ndio Ibn Sina. Kisa hichi chukua cha kujaribu. Siku moja pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mtafiti mkubwa katika mambo ya tibi, dawa dawa na nini hizi, ndio alikuwa hivyo. Lakini siku moja karudi kutoka huko anapofanya tafiti zake, kaja nyumbani, njaa inamuuma, anataka kupika vya kupika, hana moto. Chukueni hichi kisa. Jirani yake kulikuwa na mtu anaoka mikate, ana tanuri lile la kizamani. Huyu bwana hakuwepo, akaenda mpaka pale kwenye tobo la tanuri la mikate, moto anauona, anataka kuchukua, lakini cha kuchukulia moto hana. Sijui inaeleweka, eh? Katafuta hakupata, mpaka mwenye mikate yake kaja. Bwana mkubwa vipi? Akasema wallahi nimetaka kuja kuchukua moto hapa na sikukusubiri uwepo, kwa sababu ana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annasu shurakau fi thalatha, watu ni wenye kushirikiana katika mambo. Miongoni mwa mambo hayo moto. Ukiuona moto usimngojee mwenyewe, chukua. Mwenye moto yuko wapi? Kuchukua moto nyumbani kwa watu, chukua. Unaona tatu wa sigara anagongeana ile, chukua moto. Sasa nimeshindwa lakini kuchukua huu moto, kisa kilichokufanya usiuchukue? Anasema sikuwa na kibanzi cha kuchukulia huu moto. Akaambia tayib, unataka kuupeleka wapi? Si hapa nyumbani kwako? Sana. Haya, weka viganja vyako vya mkono hivi, weka hivi. Akaambia oho, mambo ya kuunguzana. Mbona sikuunguzi, weka. Akaweka Ibn Sina viganja vyake. Kisha yule mtu mwenye moto wake akachukua mchanga mwingi akauweka juu ya viganja vya Ibn Sina. Kisha yeye mwenyewe kwa haraka haraka akatia mkono kwenye tundu la tanuri, akachukua jinga la moto akaweka katika viganja vya Ibn Sina, akamwambia nenda kapike. Si imeeleweka? Imeeleweka hichi kisa, eh?
Ibn Sina kachukua kisa hichi kakiweka katika kitabu chake kinachoitwa Kanun, katika taratibu ya vitabu alivyotaja Sheikh Samiri, kama hiyo Mukaddima Ibn Khaldun, na kuna Kanuni ya Ibn Sina. Akaandika maneno maarufu sana, man yuakhirna bima nasina falyanzur qanuna libni Sina. Mtu anayelalamika lalamika na kutulaumu kwa yale tuliosahau tukaacha nafasi yetu, basi naende akasome kanuni ya Ibn Sina.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.